Diamond sio msanii mkubwa. Diamond ni msanii mwenye heshima kwa Tanzania. Hata mimi nao nampigia salute. Diamond sijui kama yeye huwa anajua brother ananiambia kitu, kwa sababu nilikupa kitu mimi. Shauri lako wewe na mafikira yako ya sasa hivi na mambo yako na hela zako na maisha yako, ila mimi najua nilifanya nini kwako. Mungu anabaki kujua tu ulifanya nini. Diamond inabidi ajue mimi sitaki kumuongelea yeye kila siku, sababu sio kama kuna kitu ananifanyia. Anipi shilingi 100, hajanipa basikeli, pikipiki wala gari. Simeelewa? Hajanipa hela hata show za kwenda kuimba, napewa 500,000, 400,000 nakubali. Sio kama eti mimi Diamond ananipa milioni ambazo anawalipa wasanii wengine wenda wazimu tu, ambao hata hawajui nini haso yake. Diamond inabidi ajue mimi kila siku namuonesha mdogo wangu, iko siku, ipo siku hautokuwa hivyo. Mimi ulinifuata so achana uliofuata wengine, kwa sababu mimi sikae nikajitamba Diamond alinifuata mimi. Ah, ulitekeleza mwenyewe Diamond yako. Ila kama hakuna kitu ya anaona blaza, unajua kuna kitu anaambii, sishirikiani na msanii mwenzio Rayvanny, si nani wala nani wala si nani ule pua nani nani, hawa siniongelee mimi, wenda wazimu hao, hawajui chochote, hawajui chochote. Kwa hakika mtu anamwongelea wao, unajua anamsema bosi, bosi nini wewe? Mimi bosi wa huyo. Si umeelewa? So nachotaka kumwambia as msanii mwenye heshima ajue mimi sina wivu naye. Sitaki mwanamke wake, sitaki pesa yake, sitaki lolote kwake, labda tu asininyime promotion kwa Safi. Ila ajue brother kuna kitu ananiambia kwa mpaka siku ambayo Diamond yeye atasema brother njoo au brother nakuja. Bado unasemaje? Nimwambie hivi, Diamond, I like your music, I like you. Right? It's like this. It's like this. Alafu nenda bwana. Usinipe jelo. Leo ndio usinipe jelo, nenda now. Go do your thing. Hao waliokuzunguka si ndio mnagombanaga baadaye mnatukanana mnalipana hela au vipi? Asante, nenda bwana.